Kuta Rwanda. Kwa jina naitwa Dana Nurdin Ismaili, ni mchezaji wa kike wa karate na nashukuru Mungu karate imenifikisha mbali mpaka sasa nimekuwa mchezaji wa kike ya timu ya taifa ya karate.
Umuhimu wa mchezo wa karate ni upi kwa wanawake?
Umuhimu kwa mchezo wa karate kwa wanawake ni ina vitu vingi. Cha kwanza inatulinda sisi wenyewe wanawake, kwa sababu inatokea vitu vingi, kuna kuibiwa, kuna nini, unatakiwa ujikinge kwa kujua nani vitu hivi. Ninakaribisha wanawake wote kwa ajili sio tu hatupo wanawake, wako na wanaume, watoto, tunawakaribisha wote. Hatubagui dini, ni dini yoyote. Oh, sos.
Kwa majina naitwa Amimu Isa Mvumbagu. Napenda kuzungumzia siku ya leo. Siku ya leo imeenda vizuri sana kwa sababu tumeweza kupata mazingira tofauti na hali ya dojo, kwa sababu dojo tuna mazoezi yake ambayo tunaingiza, lakini tukija huku bichi kuna mazoezi ya mchangani na mazoezi ya koni ambayo yanaongeza physical katika mwili wa karateka. Napenda kuwashauri ndugu zangu mliokuwa majumbani mmelala, kwa kutambua mchezo wa karate upo chini, niwaambie kwamba mchezo wa karate sasa hivi ni upo juu sana, upo katika spidi ya hali ya juu. Sio muda tutakuwepo ni international kabisa, tena wakubwa zaidi. Tunaomba msilale, muje katika chama cha karate. Os what?
Kwa majina naitwa Abdul Karim Hamis, ni mchezaji wa national team ya taifa ya karate. Ningependa kuzungumzia umuhimu wa karate kiujumla. Kwanza kabisa karate inamsaidia mtu yoyote kuwa sharp na kuwa physically fit kimwili, pia kiakili inamtengenezea sharpness. Ukimwangalia karateka na sie kwa karateka kuna tofauti kutokana na ule sharpness na ufitness wake. Haichagui mwanamke au mwanaume, wote wanakuwa physically fit na mentally fit hivyo.